Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Diamond Platnumz siku ya leo amezungumzo kubwa sana huko kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya kuamua kuzungumzia kwa mara ya kwanza kuhusiana na yeye kuachana na mke wake Zuchu. Ukiangalia taarifa ambazo Zuchu alianika mitandaoni, yeye binafsi alizungumza kwa upande wake kwamba ameamua kuachana na mwenzake kwa amani kabisa, kila mtu aendelee na maisha yake. Sasa Diamond tuliona amekaa kimya, hatukuwahi kumsikia akizungumza kwa mdomo wake kwamba yeye na Zuchu wameachana, lakini leo ni kwa mara ya kwanza Diamond Platnumz amethibitisha yeye na Zuchu wameachana kabisa. Na hili jambo bana, Baba Levo anakuambia liko serious sana, na Diamond Platnumz ameshatumia muda mwingi sana kumuomba msamaha Zuchu, lakini imeshindikana kwa asilimia kubwa, na ndiyo maana hata Diamond baada tu ya siku ya leo kumjibu Zuchu ni kama vile ameonekana amekata tamaa kabisa na haya mahusiano. Lakini pia kabla tujaendelea, kabla sijakuonesha nini ambacho Diamond ameweza kuanika katika peji yake ya Snapchat akiwa anazungumzia kuhusiana na kuachana na Zuchu, nataka nikukumbushe kitu kimoja. Diamond Platnumz katika moja ya interview yake aliwahi kuzungumza na kusema kwamba yeye katika maisha yake hajawahi kuachwa na mwanamke, kwa sababu ukiangalia hii scenario ya Diamond na Zuchu ni kama vile Zuchu ndiye ambaye amemwacha Diamond, sio kwamba Diamond ndiye ambaye amemwacha Zuchu. Sasa Diamond, ile clip unataka nikuplayie hapa hiyo video uione, Diamond akizungumza kwa ujasiri mkubwa kwamba yeye ni mtu ambaye hajawahi kuachwa na mwanamke, na ikitokea ameachwa na mwanamke ni kwamba yeye ndo amempiga huyo mwanamke matukio. Na ukiangalia ni jambo ambalo limetokea pia katika hili jambo la Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Ngoja tusikie katika hii video alafu baadaye tuweze kuendelea ni kuoneshe ujumbe ambao Diamond ameweza kuanika katika peji yake ya Snapchat.
Sikudanganyi, mimi naambia ukweli kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Yes.
Mimi sijawahi kuacha na mwanamke na kuelekeza.
Preach.
Nakubali. Yaani kama mimi sijawahi kuacha na mwanamke.
Kweli? Unaanzaje sasa Alia?
Ila mimi ilivyo, napokuwa kwenye mahusiano, mwanamke akinitilafia na mchapa matukio mpaka anaondoka mwenyewe.
Mwenzangu.
Ukisikiliza vizuri hiyo video ambayo Diamond alikuwa anaongea hapo, alikuwa anaongea kwa ujasiri mkubwa akiwa anajisifia. Kipindi hicho Diamond yupo na Tanasha Donna anazungumza maneno kama hayo, na ukiangalia maneno ambayo amezungumza hapo ni maneno ambayo pia ameweza kuyafanya kwa Zuchu, kwa sababu matukio ambayo amempiga Zuchu sio yale matukio labda useme amefanya bahati mbaya au amefanya kwa maficho, amechepuka kwa maficho, lakini Diamond alikuwa anajionyesha kabisa. Ukifuatilia video nyingi sana ambazo zilipigwa au zilishutiwa pale katika birthday party ya Mama Dangote, mama yake, kuna namna fulani hivi Diamond alifanya kama kumuumiza Zuchu. Mara anaenda anamuinua mrembo anacheza naye, mara anakumbatiana na wanawake hovyo, mara anamsifia mtangazaji Alia jinsi ambavyo alivyo mrembo, jambo ambalo likapelekea Zuchu akapata hasira zaidi na kuamua kuachana kabisa na hayo mahusiano. Kupitia katika ukurasa wa Snapchat, sitaki kupotezea muda wako, nataka nikuoneshe Diamond alichokiposti. Bwana Diamond ameposti picha yake kama hivyo, alafu katika caption akasema nashangaa mnanishambulia bila sababu, kwani nimemfukuza mtu? Mbona sielewi, nasikia pia nimeachwa, huenda haijapangwa. Akaweka emoji ya kucheka. Ni dhahiri shairi kwamba Diamond na Zuchu wameachana. Ni kama vile Diamond ameamua kuthibitisha tu kwamba watu waelewe sasa hivi ameachwa, yupo single. Lakini Diamond kauli yake anakuambia hajawahi kuachwa na mwanamke. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, ku like na turn on notification.